Eti. Sema Sister Angel mnipa sana kazi kimbia mbea. Yaani soon nyinyi mtanivalisha wigi sasa hivi. Mimi nishaona lakini fresh ile hela sipo. Ya mudumu. Mbona? Hii si gani?
Nimependa.
Nimependa.
Unakumbuka siku mbili tatu hapa kuna watu walikamatwa hapa. Wanafanya biashara za pembe za ndovu. Sasa zile ndovu zilichukuliwa zikarudishwa kwenye hifadhi. Lakini ghafla zikapotea.
Unataka kuniambia kwamba Don ndo ameiba hizo pembe?
Exactly. Don. Unajua ni Don ni mtu mmoja mstaarabu sana, kila mtu anamfahamu hapa mtaani.
Okay.
Lakini yeye ndo anayefanya hizo biashara. Kwa hiyo nina uhakika asilimia zote kwamba yeye ndo ana hizi ndovu. Kwa hivyo basi, mimi nataka hiyo hela tuende naye.
Ila aloipiga.
Sure.
Lakini unajua watu ambao wanadili na hizi biashara mara nyingi wanakuwa kwenye system. Sisi tumefanya mbanga nyingi my friend, tutakuja kukamatwa.
Mimi niko pamoja na nyie. Niko pamoja na nyie, msijali kuhusu hilo. Sure.
Au.
Wewe niamini mimi. Sawa. The thing is huyu mtu hizi hela lazima tumchape.
Okay.
Ili nione ni namna gani tunaweza kumsaidia.
Asante sana baba.
Yaani mume wangu unamruhusu kuingia kukaa humu ndani kweli? Mtu mwenyewe mgonjwa ataweza kufanya kazi gani humu ndani? Ni kazi kibao, au unataka aje atufie humu ndani?
Mke wangu, hebu kuwa na huruma hata kidogo. Tunaposaidia watu kama hawa ndipo Mwenyezi Mungu anatubariki na sisi.
Kumbe ulikuwa unanitumia mimi?
Ndio maana nilikuwa sipendi uhusiano wenu.
Kumbe get out!
Na sikiza.
Toka sasa hivi, toka!
Sikiza.
Kwenda, toka.
Sikiza.
Toka! Toka, nenda kamuue huko. Get out!
Sikiza Pipi.
Pipi.